Tumepambana na kodi. Niwapongeze kwanza ZFDA kwa kusubutu kutupunguzia angalau ada ya kupasisha bidhaa zetu sisi ya wajasiriamali ambao tunazalisha. Wametuwekea kodi rafiki ambayo tunaimudu na tunaendelea. Niwashukuru pia ZBS, pia wamesikia kilio chetu, wametuwekea ada ya 50,000 kupasisha bidhaa kwa mwaka kwa mjasiriamali mdogo. Changamoto iko hapa Mheshimiwa Rais. Wajasiriamali wengi tunazalisha majumbani kwetu na kitu ambacho haiwezekani kupewa alama ya ubora kwa kuzalisha bidhaa nyumbani. Tunatakiwa tuwe na maeneo. Maeneo rafiki hatuna. Mwingine ana vyumba vyake vitatu. Mimi binafsi ninavyokuambia wanangu wanalala ukumbini, lakini chumba kimoja nimekifanya kiwanda ili kwa kupata alama ya ubora. Mwingine ana chumba chake kimoja, au mwingine mjasiriamali kakodi anashindwa kupata alama ya ubora kwa sababu maeneo rasmi ya kuzalishia hatuna. Zanzibar naamini soko lipo, tunazalisha sabuni, mahoteli yametuzunguka, sabuni ya hotelini inatoka Ulaya. Mheshimiwa Rais, tuonee kwa jicho la huruma.
Mara nyingi nikienda katika maonyesho ya wafanyabiashara wajasiriamali, huwa ninauliza, hivi vitu mnavyovifanya hapa masoko mnayo? Si mara nyingi huwa napata majibu kwamba masoko yapo. Wengi huwa wanasema masoko bado changamoto. Kwa hiyo tutaweka utaratibu wa kutafutiwa masoko wajasiriamali. Mimi nataka nikubaliane na mama huyu aliyezungumzia swala la kwamba hoteli hapa Unguja ziko zaidi ya 600, lakini bado sabuni zinaagizwa kutoka nje. Serikali ikae na hawa wawekezaji katika mahoteli, tutengeneze utaratibu maalum wa kuwawezesha wajasiriamali wa ndani kwa kuwapa masoko katika hoteli hizo. Kitakachotakiwa na wale ni jambo moja, viwango. Lazima bidhaa ziwe na viwango, na ndio maana tuna ZBS na ndio maana tuna ZFDA. Lengo letu ni kwamba tuwawezeshe wajasiriamali wa ndani waweze kufikia viwango ili wauze katika mahoteli yale. Hili tutalifanya kwa nguvu zote, lakini lazima wajue kwamba tunaposema utalii kwa wote, maana yake wao wanufaike, lakini na wananchi wa Zanzibar wanufaike kwa kupata masoko katika hizo hoteli. Tutaendelea kutafuta masoko ya bidhaa za mwani. Walio wengi hapa wanajishughulisha na mwani, na nimeshaanza kufanya kazi huko nje ya nchi, China na kwengine, ili tupate soko la uhakika la mwani na bidhaa zake, ili tuwasaidie. Najua wajasiriamali wengi wanakosa masoko ya bidhaa zao za mwani, lakini kama nilivyosema, ni muhimu tupate hati za ubora ili hayo masoko yawe rahisi kuyapata.